Now, what are our responsibilities?
Je, majukumu yetu ni yapi?
God is our healer.
Mungu ni mponyaji wetu.
In fact, He has already healed us.
Ukweli ni kwamba alishatuponya.
What do we do for us to be healed?
Je, tunafanya nini ili tuweze kuponywa?
Number one,
Moja,
be born again.
uzaliwe mara ya pili.
Be born again.
Uzaliwe mara ya pili.
Isaiah 53,
Isaya 53
verse 4 and 5.
mstari wa 4 na wa 5.
Isaiah 53,
Isaya 53
verse 4 and 5.
mstari wa 4 na wa 5.
For surely he has borne our griefs
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
and carried our sorrows.
amejitweka huzuni zetu.
Yet we did esteem him stricken, smitten by God, and afflicted.
Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu,
But he was wounded for our transgressions.
bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
He was bruised for our iniquities.
alichubuliwa kwa maovu yetu.
The chastisement of our peace was upon him.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
And by his stripes we were healed.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
By his stripes we were healed.
Kwa kupigwa kwake tumeponywa.
He was bruised for our iniquities.
Alichubuliwa kwa ajili ya madhaifu yetu.
The same whip that brought our salvation
Vipigo vile vile au mijeledi ile ambayo imeleta uponyaji wetu,
is the same whip that brought our healing.
vipigo vile vile ambavyo vimeleta wokovu wetu ni vipigo vile vile ambavyo vimeleta uponyaji wetu.
It says in the book of Psalms 103
Inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 103 mstari wa 3,
and verse 3, He forgiveth all your iniquities.
anawasamehe madhaifu yenu yote.
That is salvation.
Huo ni wokovu,
He healeth all your sicknesses.
na kuponya magonjwa yenu yote.
How many sins has he forgiven you?
Je, ni dhambi ngapi amekusamehe?
Jesus has forgiven you how many sins?
Yesu amekusamehe dhambi ngapi?
Eh? How many sins has he forgiven you?
Dhambi ngapi amekusamehe?
How many sins has he forgiven you?
Dhambi ngapi amekusamehe?
How many of us still carry 90% or 10% of the sins?
Wangapi wetu bado wanabeba 90% au 10% ya dhambi?
How many all our sins have been forgiven by Jesus?
Ni wangapi wetu ambao dhambi zetu zote zimesamehewa na Yesu?
Now the same Jesus that forgave all our sins,
Kwa Yesu yule yule ambaye alisamehe dhambi zetu zote,
he has healed all our sicknesses.
ni Yesu huyo huyo ambaye ameponya magonjwa yetu yote.
How many of your sicknesses are healed?
Ni magonjwa mangapi ya kwako yameponywa?
Eh?
Magonjwa mangapi?
How many of your sicknesses has he healed you?
Je, ni magonjwa mangapi ambayo ameyaponya?
All.
Yote.
Now, sickness
Sasa magonjwa
is not about God healing you.
sio kwamba Mungu anakuponya.
God has already healed you.
Mungu amekwisha kuponya magonjwa.
Sickness is devil trying to steal what God has done in you.
Magonjwa ni shetani anajaribu kuiba kile ambacho Mungu amekupatia.
God has already healed you.
Mungu tayari amekwisha kuponya.
He says he himself took our infirmities.
Anasema yeye alishachukua madhaifu yetu, alichukua magonjwa yetu.
He bore our sicknesses. Matthew chapter 8, verse 16 and 17.
Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 na 17.
He himself took, he himself bore.
Yeye mwenyewe alichukua, yeye mwenyewe aliyachukua.
By his stripes we are healed.
Kwa kupigwa kwake tuliponywa.
He has already healed you.
Amekwisha kuponya tayari.
God, when he looks at you, you are not sick.
Mungu akikutazama anakuona hauna mgonjwa wote.
When you say, heal me, he is surprised.
Ukimwambia Mungu niponye, anashangaa.
Because he has already healed you 2,000 years ago.
Kwa sababu amekwisha kuponya miaka zaidi ya 2000 iliyopita.
It's like a doctor who has already healed you.
Ni kama daktari ambaye amekwisha kuponya, unarudi tena hospitalini kwa ajili ya kuchunguzwa, kwa ajili ya sindano, atashangaa, je, umechanganyikiwa?
Then you go back to the hospital for x-ray, for injections. He will wonder, are you nuts? You are already healed.
Tayari imekwisha kuponya.
That feeling you have is the lie of the devil.
Hiyo hisia ulionayo ni uongo wa shetani.
It's devil trying to whisper to you.
Ni shetani anajaribu kunong'oneza,
And you have taken his lie.
na umechukua uongo wake,
You have agreed to his lie.
umekubaliana uongo wake.
He is lying to you, you are sick.
Anakudanganya kwamba unaumwa,
And you agree.
na wewe umekubaliana naye.
You carry a certificate of sickness.
Unabeba cheti cha magonjwa.
Go and tear down that certificate.
Nenda ukachane hicho cheti.
You are not sick.
We haumwi, umeshaponywa.
You have already been healed. Don't carry that certificate of sickness.
Usibebe hicho cheti cha magonjwa tena.
The only certificate of God to carry
Cheti pekee ambacho unapaswa kubeba
is Matthew chapter 8 verse 17.
ni Mathayo sura ya 8 mstari wa 17.
He took my infirmity.
Alichukua madhaifu yetu, alichukua magonjwa yetu, kwa kupigwa kwake nimeponywa.
He bore my sicknesses. By his stripes, I'm healed. Say, I'm not sick.
Sema mimi siumwi.
Devil, you are a liar.
Sema shetani wewe ni muongo.
Listen to me.
Nisikilize.
There is no devil that is sick.
Hakuna shetani ambaye anaumwa.
And the devil is wicked.
Na shetani ni muovu sana.
Go to whatever hospital.
Nenda hospitali yoyote.
Devil, the greatest sinner,
Shetani ambao ni mtenda dhambi mkuu haumwi.
he is not sick. For you to be sick, you are worse than the devil.
Kwa wewe kuumwa, yaani wewe ni mbaya kuliko shetani.
Imagine devil is not sick.
Hebu fikiria shetani ambao ni mbaya sana haumwi.
And he is very bad.
Na ni mbaya sana,
Yet he is not sick.
maana bado haumwi.
You, a child of God, who is not as bad as the devil.
Wewe mwana wa Mungu ambaye sio mbaya kama shetani.
Between you and devil, who is evil?
Kati wewe na shetani nani ni muovu?
Tell me now.
Niambie sasa.
Say, I'm not sick.
Sema mimi siumwi.
God has not taken away my sickness.
Mungu alishachukua magonjwa yangu yote.
Say, I feel good right now.
Sema mimi na afya njema sasa.
Say, I'm delivered.
Nimekombolewa.
Listen to me.
Nisikilize.
You are sick because you have accepted.
Wewe unaumwa kwa sababu umekubali.
You have accepted the lie of the devil.
Umekubali uongo wa shetani.
He came knocking with headache.
Alikuja akigongea na anagongea kichwani.
Odi, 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 odi.
Odi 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 odi.
You began to announce, I have headache.
Ukaanza kutangaza na kichwa kinaniuma.
He entered.
Akaingia.
He knocks again with shivering.
Anagonga tena. Na kutikisika.
You begin to shiver.
Unatetemeka, unatetemeka, unatetemeka.
You do like this.
Unafanya hivi.
Temperature is high.
Joto liko juu.
You begin to announce, I have fever.
Unaanza kutangaza nina homa.
He entered number 2.
Anaingia namba 2.
Before you know, you have a sickness called malaria.
Kabla ya kujua una mgonjwa unaitwa malaria.
You begin to carry sickness, announcing everywhere,
Unaanza kutangaza kwa kila mtu.
witnessing about his power.
Unashuhudia nguvu za shetani.
When Satan comes and knock with headache, show him a certificate.
Shetani anapokuja akagonga kichwani, muonyeshe cheti, kwa kupigwa kwake nimeponywa.
By his stripes, I am healed. This is the wrong address.
Hii ni umekosea njia, nenda sehemu nyingine,
Go somewhere else. Go somewhere else.
nenda sehemu nyingine.
But you, when he knocks, you become happy
Lakini wewe akigonga unafurahi.
that tomorrow I'm not going to school.
Ah, kesho siendi shuleni.
Thank God for this sickness. Oh.
Asante Mungu kwa ajili ya ugonjwa huu.
There are people, when they are sick, they are happy.
Kuna watu wakiugua wanafurahi
Because people come to visit them.
kwa sababu watu watakuja kuwatembelea.
In the name of Jesus Christ, every lie of the devil in your body, it is terminated.
Katika jina la Yesu, kila uongo wa shetani umefutwa.
You are born again, not to suffer again.
Wewe umezaliwa mara ya pili, sio kuteseka tena.
You are born again to enjoy the validity of salvation.
Umezaliwa mara ya pili kufurahia wokovu wako.
Every pain in your body, it is not permitted to be there again.
Kila maumivu kwenye mwili wako hauruhusi kuwa hapo tena.
I command it out.
Naamuru utoke sasa.
As a child of God, you have been healed.
Kama mwana wa Mungu umeshaponywa, umeshakombolewa.
You have been delivered. You better believe in the name of Jesus.
Lazima uamini katika jina la Yesu.